Tumekuja mkoa wa Ruvuma kwa ajili ya lengo likiwa ni kutoa elimu wa eneo hili la Madaba na Nyasa. Tutatembea mlango kwa mlango kuwafahamisha walipa kodi kuhusu ulipaji wa kodi na kuwafahamisha kwamba huduma ya ulipaji ya huduma za kikodi za ofisi za Mamlaka Mapato Tanzania zimesogezwa karibu nao. Lengo ni kuwarahisishia walipa kodi waweze kupata huduma za kikodi kirahisi badala ya kusumbuka kwenda mkoani.
Lakini inalipwaje kodi? Nadhani iliyotamkwa sio kwa nguvu, ni kwa kutoa elimu. Kwa hicho ninachokifanya ni wapongeze sana timu nzima ya TRA. Lakini pia tutoe wito kwa wananchi wa wote wa Madaba, naomba watoe ushirikiano kwa timu hii ya TRA, kuwapokea elimu na waweze kulipa kodi kwa hiari, sio kwa lazima.
Tunashukuru kwa TRA kuchukua hatua ya kupita kwa wadau tunaolipa kodi, kwa sababu wengi tunafanya biashara lakini elimu ya biashara hatukuwa nayo, hususani kwa masuala ya kulipa kodi.
Uendelevu wa biashara kwa kweli tutajitambua na tutaendelea kufanya biashara tofauti na zamani kwa kimbia kimbia, lakini saa hizi tupo vizuri zaidi na TRA nao wapo vizuri zaidi.
Ni zoezi jema, wala halina ubaya na limekaa vizuri kwa sababu sisi kama wafanyabiashara tunakuwa tunapata nafasi ya kuzungumza machache ambayo tunapitia katika biashara na hawa ndugu zetu wa TRA. Kwa hiyo ni jambo jema. Tulikuwa tunatakiwa, unakuta una jambo ambalo linahusiana na TRA, inatakiwa ufunge biashara, usafiri uende mpaka mjini, alafu ukifika mjini unakuta kuna wamekuwa wapo bize sana, unashindwa kufanikisha lile jambo ambalo limekupeleka kwa wakati, kiasi kwamba unakuta inatakiwa uanze kulala ambapo tayari gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo sasa hivi ni afadhali wamefika karibu, kwa hiyo zile gharama kwa namna moja au nyingine zinakuwa zimepungua na inakuwa ni rahisi sana kuwafikia tofauti na kipindi cha nyuma.